Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swala ya safari inaswaliwa wakati wa safari, si kila wakati, na safari yenyewe ni ile safari ambayo kwamba kidesturi yetu kwamba hii ni safari, kwa sababu wanachuoni wengine wamekadiria kilometers, miles, wakaziita farsakh, lakini ni ile safari ambayo kwamba inaingia katika mfumo wa safari. Umeshika mizigo yako ukaaga watu kwamba unasafiri, hiyo ndio safari. Swala ya safari, kwanza tujue kwamba ni ruhusa, tumepewa ruhusa na sheria ya kwamba ukisafiri unaweza ukapunguza katika swala, unaweza ukakusanya katika swala. Asili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 4, Suratul Nisa aya 101, wa idha darabtum fil ardi, na enyi Waislamu mnaposafiri katika ardhi, falaisa alaikum junahun an taksuru min as-sala, hamna makosa mkipunguza katika swala. Katika swala ya safari kuna vitu viwili tuvizingatie. Kuna kitu kinaitwa jamu, kukusanya, alafu kuna chingine chaitwa kasru, kupunguza. Nini jamu? Jamu ni kukusanya swala mbili mahala pamoja. Swala ni tano, kwa hivyo tutazigawanya mara tatu hizi swala tano. Tukianzia asubuhi iko peke yake, swalatul fajri iko peke yake, haikusanywi na mwingine, lakini ya dhuhuri inakusanywa pamoja na alasiri na magharibi inakusanywa pamoja na isha. Tutoe mfano, nimetoka safari yangu kutoka Mombasa naenda zangu Lamu. Sasa ni saa 2 za asubuhi au ni saa 4, si wakati wa swala, hakuna swala yoyote hapa katikati. Sasa huwezi kuswali swala yoyote, lakini nimefika Malindi wakati wa dhuhuri. Hapa ruhusa inaniambia ninaweza kuswali swala ya dhuhuri, alafu nikakusanya nikaleta swala ya alasiri. Kwa hivyo swala ya alasiri nimeichukua wakati wake wa alasiri haujafika, nikauleta dhuhuri. Hii inaitwa jamu taqdim, jamu ya kutanguliza, bi maana nimetanguliza alasiri mpaka nimeleta wakati wa dhuhuri. Na hivyo hivyo mfano Malindi tumefika si wakati wa dhuhuri, tumefika wakati wa alasiri, tuseme wakati wa alasiri. Sasa mimi itabidi ni swali swala ya dhuhuri alafu ni swali swala ya alasiri. Kwa nini? Ni hii inaitwa jamu taakhir, ya kwamba nimechukua swala ya dhuhuri nimeileta mpaka wakati wa alasiri wa kuchelewa, itakuwa jamu taakhir. Na hivi ndivyo utafanya katika swala ya magharibi na isha. Tujue kwamba swala ya asubuhi iko peke yake. Kupunguza ni kila swala ya rakaa nne kuifanya rakaa mbili, kila swala ya rakaa nne kuiswali rakaa mbili. Tumesema asubuhi ina rakaa mbili na iko peke yake, lakini ya dhuhuri ina rakaa nne, kwa hivyo unaruhusiwa kupunguza kuswali rakaa mbili, na alasiri ina rakaa nne, unaruhusiwa kupunguza kuswali rakaa mbili. Kwa hivyo kama ni jamu, umefanya jamu taqdim au jamu takhir pamoja na kasr pamoja na kupunguza, wewe utaswali alasi adhuhuri rakaa mbili alafu swali alasiri rakaa mbili pamoja. Na kule vile vile magharibi na isha, magharibi haipunguzwi, magharibi inabakia rakaa tatu, lakini isha utaiswali rakaa mbili. Ni kwa mtu mwenye kusafiri huyu. Tumesema hii ni ruhusa tumepewa, wala sio lazima. Unaweza ukasema mimi nasafiri lakini sipunguzi, na ukasema naweza nasafiri leo lakini napunguza. Kwa hivyo hiyo itakuelea wewe. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhibbu an tuta rukhasuhu, anapenda zile rukhsa alizozitoa zifanywe, kama yuhibbu an tuta azaimuhu, kama alivyopenda vile vile zile azma zifanywe. Azma ni kufanya kitu kizima, lakini rukhsa ni kufanya kitu vile Mwenyezi Mungu alivyotoa rukhsa. Assalamu alaikum.